Hello, mambo ni aje? It's Throwback Thursday. Acha tugonge pale kwa Joseph Leonard Haule as known as the Professor Jay, ambaye ni msanii aliyetikisa kwa kipindi kile pale. Kama ulikuwa unafuatilia mziki BONGO FLEVA vizuri, basi lazima utamjua. Ni msanii ambaye alivuma na nyimbo yake Nikusaidieje, akiwa ameshirikiana pamoja na Feruzi. Professor Jay ni kati ya mtu mmoja ambaye amechangia pakubwa sana katika mziki wa Bongo kusikika ulimwengu mzima. Kwa hayo na mengine mengi, don't forget to subscribe our channel, ku comment, kulike pamoja na kushare as Lokoma TV. Yeah. Atazama kama msanii ambaye aliweza kuwateka mpaka wazee wasikilize mziki wa BONGO FLEVA, kwa sababu watu wengi walikuwa wanaamini mziki wa BONGO FLEVA ni wa wahuni, hasa katika kibao ambacho amekifanya vizuri akiwa na crew yake ya Hard Blasters Crew. Professor Jay mwaka 1989 akiwa pamoja na bendi yake ndiye alikuwa ameanza safari yake ya mziki, na wakati huo alikuwa hakuwa akijiita Professor Jay, alikuwa akitumia jina la Nigga JJ. Yeah, yes. Na kati ya nyimbo ambazo zilifanya vizuri ni hii hapo ya Chemsha Bongo. Hard Blasters Crew ni moja kati ya kundi ambalo lilifanya mziki wa kizazi kipya kukubaliwa na sehemu kubwa sana ya Tanzania, na ni mmoja wa waanzilishi wa mziki wa hip hop. Yes, katika mwaka 1994 Professor Jay alijiunga na kundi hilo la Hard Blasters Crew. Yes, na katika mwaka 1995 as a crew walishinda tuzo kuchukua kundi bora la hip hop katika mziki wa Tanzania. Yeah. Mwaka 2001 Professor Jay aliamua kuachana na Hard Blasters na kuanza kufanya mziki kivyake vyake. Hapo ndo akawa mmoja kati ya waanzilishi wa mziki wa Bongo ndani pamoja na nje ya nchi. Na baada ya muda mfupi kufanya kazi peke yake, akatoa albamu ya Machozi, Jasho na Damu ambayo ilimfanya apate tuzo ya mtunzi bora wa hip hop kwa wimbo wake bora wa Ndiyo Mzee. Yeah, kipindi hicho ulikuwa ukisikia kidogo tu mtu ukimuuliza unasikia na kujibu Ndiyo Mzee, ambapo ilifuatiwa na wimbo wa Piga Makofi pamoja na Bongo Dar es Salaam. Professor Jay ni mtu ambaye amefanya vizuri zaidi, hakuishia hapo. Mwaka 2003 akatoa albamu yake ya pili iliyoitwa Mapinduzi Halisi ambayo ilishinda pia tuzo ya Kili Music Awards kwa album bora ya mziki wa hip hop iliyobaki na nyimbo zake kama Zali la Mentali. Na katika nyimbo ya Zali la Mentali inasemekana ya kwamba ile sauti ya mwanamke ambayo ikisikika mule ilikuwa ni ya Kajala Masanja. Professor Jay hakuishia hapo, alifanya vizuri zaidi na kuvuka boda kufanya kazi na Chameleone wa nchini Uganda, lakini akafanya kolabo mpaka Kenya kule pamoja na wasanii kama vile Nonini na Aziz pamoja na Victoria Kimani, na hapo ndipo alipojitengenezea zaidi jina lake wakubwa Afrika Mashariki na Kati pamoja na kujulikana na watu wengi zaidi. Professor Jay ambaye alikuwa amewania ubunge, yes, kumbuka zaidi alikuwa ni mbunge katika jimbo la Mikumi pale ndani ya chama cha Chadema mwaka 2015 alipata ushindi, ila mwaka 2020 alipoteza kiti chake baada ya kuwaniwa tena kuwa mbunge na Dennis Lazaro. Yeah, Professor Jay ameachia albamu kadhaa ambazo zilifanya vizuri zaidi. Kupitia nyimbo hizo Professor Jay amepata heshima kubwa sana Afrika nzima. Nyimbo zake huwa ni za mawaidha fulani hivi, yani kimtindo ukisikiliza nyimbo zake lazima ujifunze, na kama ulikuwa unataka kukata tamaa basi lazima usikate tamaa, kwa sababu inakumbuka nyimbo aliyoimba na Diamond. Yani kama ulikuwa unataka kukata tamaa ndugu yangu, basi wewe mwenyewe tu una wake up. Na hizi hapa ni baadhi ya albamu ambazo alitoa. Mwaka 2001 alitoa albamu ya Machozi, mwaka 2003 akatoa Jasho na Damu, mwaka 2006 alitoa albamu ya Mapinduzi Halisi, 2007 akatoa Joseph, lakini 2014 akatoa Aluta Continua. Hakuishia hapo, mwaka 2016 akatoa ya Isaac Mangesho. Lakini Professor Jay kuna kipindi fulani hivi alikuwa amelazwa hospitalini na ugonjwa ambao mpaka sasa hivi haujawekwa hadharani ni nini ambacho kilikuwa kinamsumbua, ni changamoto gani ambayo alikuwa nayo. Kulingana na familia yake, msanii huyo mkongwe sasa hivi anaendelea vizuri kabisa. Yes, kipindi kile ilikuwa amepitia changamoto kiasi kwamba familia ikatoa ruhusa kwa mtu yoyote ambaye angependa kumchangia profesa ajitokeze, kwa sababu ya bili ya hospitali ilikuwa kubwa mno na ikawa imepita hadi uwezo wa familia. Lakini kwa ripoti zile pale zilizotolewa kuwa Profesa Jay aliaga dunia, familia yake ilijitokeza hadharani na kukanusha habari hizo na kusema kwamba Profesa Jay alikuwa yuko hai na anaendelea na matibabu. Huyo ndio Profesa Jay. So Throwback Thursday, tukutane tena wakati mwingine. Jina langu naitwa Tatu Kipepe. Usiache kufollow account yangu Instagram Tatu Kipepe, na hii hapa Lokoma TV. Don't forget to subscribe channel yetu, kucomment, kulike pamoja na kushare ili kuwa mmoja kati ya sisi. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.